Mchakato wa kumbandua mamlakani gavana wa Nairobi Mike Sonko umepata pigo kubwa baada ya kiranja wa chama cha ODM Peter Imwatok kudinda kuwasilisha hoja mbele ya bunge la kaunti ya Nairobi. Kufikia leo wawakilishi wadi 67 walidaiwa kuidhinisha hoja ya kumbandua Sonko ofisini. Stephen Leto na taarifa hiyo.
Mchana kutwa nje na ndani ya majengo ya bunge la kaunti ya Nairobi, hofu ya kuwasilishwa kwa hoja ya kumng'atua gavana Mike Sonko mamlakani ilisheheni. Kiranja wa wachache bunge hilo Peter Imwatok, ambaye amekuwa akikusanya sahihi kutoka kwa wawakilishi wadi ili kumwachisha Sonko kazi, akisubiriwa na kamati ya kuratibu shughuli za bunge hilo. Imwatok hakufika hapa, huku akidai kuwa na sahihi 67 za wawakilishi wadi. Katika bunge la Nairobi kuna wawakilishi wadi 122 huku 85 wakichaguliwa na 37 wakiteuliwa. Sonko alipogundua kitumbua chake kilikuwa kinaingia mchanga, alifanya mkutano na wawakilishi wote wanaomuunga mkono wapatao 53 ambao waliapa kusambaratisha juhudi zozote za kumng'atua Sonko mamlakani.
Us as Jubilee Coalition, hakuna mtu ambaye amesign signatures. Tunasikia ile kitu walifanya, walichukua attendance list ya Kamkunji ndio wanazunguka wakisema wana 88 signatures.
Ili kumwondoa gavana Sonko kutoka kushikilia usukani wa jiji la Nairobi, wawakilishi 82 au thuluthi mbili ya wawakilishi 122 wanahitajika kukubaliana na hoja hilo. Wawakilishi wanaomuunga mkono Sonko wakiapa kususia vikao vyote vya bunge hadi za wiki ijayo ili kupinga mchakato huo.
And 82 numbers we have them to send Sonko home any given time.
Suala hili likipelekea mwenyekiti wa chama cha ODM tawi la Nairobi George Aladwa kuandikia bunge hilo barua na kusema kuwa kinara wa ODM Raila Odinga hajatoa idhini kwa wanachama katika bunge hilo kushiriki mchakato wowote unaopania kumbandua Sonko. Aladwa akiongezea kuwa zaidi ya wawakilishi 58 wa chama cha ODM hawapaswi kutia sahihi hoja yoyote itakayohujumu uongozi wa Sonko jijini. Hata hivyo, katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna akionekana kukerwa na barua ya Aladwa akisema kuwa haijaidhinishwa na chama cha ODM. Sifuna akielezea Spika Elachi kupitia barua yake kuwa wawakilishi wadi wa ODM wana uhuru wa kutoa uamuzi wowote kuhusiana na uongozi wa jiji la Nairobi. Huku hoja ikikosa kufika bungeni leo, firimbi ya kumpiga teke Sonko ofisini inazidi kufifia, huku hatima yake sasa ikiwa mikononi mwa vinara wa chama cha ODM Raila Odinga na chama cha Jubilee chake Rais Uhuru Kenyatta. Stephen Leto, runinga ya Citizen, Nairobi.